Ni wakati mwingine tena tumekuja kuangalia namna ya kuandaa ratiba yako nzuri kabisa ya usafi wa banda. Katika uandaaji wa ratiba ya usafi wa banda, unaweza ukaipangilia katika mfumo wa kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa mpaka Jumapili, siku zote za wiki. Kwa siku ya Jumatatu unaweza ukasafisha vyombo vya chakula na maji safi asubuhi. Angalia kama kuna wadudu, mfano kupe na viroboto, sababu hawa nao ni kero sana kwa kuku wako, inabidi lazima uzingatie kuhakikisha hawa viumbe hawapo kwenye banda lako. Siku ya Jumanne, ongeza au rekebisha matandiko, makapi na kadhalika. Wengi wetu tunapenda kutumia mapumba yale ya mpunga au malanda au majani katika kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa safi. Hakikisha unaongeza kama yamepungua au unapunguza kama yamekuwa ni mengi kupita kiasi. Ondoa sehemu zenye unyevunyevu na kisha replace maganda hayo mapya sehemu hizo ambazo umeziondoa hayo maganda yenye unyevunyevu. Siku ya Jumatano, piga dawa kuua wadudu. Kusema hapo unaangalia kama kuna wadudu, unahakikisha unapiga dawa kuondoa viroboto, kupe, utitiri na wadudu wengine ambao ni kero kwa kuku. Hakikisha banda linakuwa lina hewa ya kutosha kwa siku ya Jumatano, ingawa hii ni muhimu katika siku zote pia. Siku ya Alhamisi, angalia afya ya kuku wako. Kagua kuku mmoja mmoja kuhakikisha kwamba kila kuku anakuwa na afya inayostahili. Kama kuku ni mgonjwa au amenyong'onyea, mtenge na wenzie ili kuepusha kuambukiza kuku wengine ambao ni wazima. Siku ya Ijumaa, fagia banda kwa kina. Hakikisha unafagia vizuri, ondoa uchafu uliojificha kwa kuku kwenye banda lako. Siku ya Jumamosi, toa kuku wote nje, ondoa samadi, osha banda kwa maji, pulizia dawa ya kuua wadudu, osha vyombo vyote, acha banda likauke, weka matandiko mapya. Hakikisha banda lako linakuwa na matandiko mapya kwa wakati huo. Na siku ya Jumapili, pumzika kidogo. Kama ni mtu wa kwenda ibadani, nenda ibadani, au kama sio mtu wa kusali, kaa tu utulie nyumbani. Lakini uhakikishe unafanya ukaguzi wa kawaida tu wa maji na chakula. Pia na afya kuku wako uhakikishe iko salama kwa siku ya Jumapili. Vitu vya muhimu vya kufanya au vya kuhakikisha katika siku zote hizo, uhakikishe unafanya hivi vitu. Kwanza, unamwaga chokaa kidogo sakafuni baada ya usafi. Usiruhusu banda liwe na harufu kali. Hakikisha hakuna maji yanayotuama katika banda lako. Weka ratiba hii ukutani ili usisahau. Ukifuata ratiba hii utapunguza magonjwa ya kuku, vifo, kuku watataga haraka, uzalishaji wa mayai utaongezeka. Pia kuna nyongeza ya vitu vya kuzingatia kila siku. Badilisha maji ya kunywa mara kwa mara, ongeza chakula kipya pindi chakula kinapoisha. Usisahau kusubscribe channel yetu, kulike na kushare. Comment hapo chini kama umejifunza kitu, na pia kama una swali lolote kuhusiana na kuku, tutalijibu.